أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, tukiwa tupo katika ukurasa wa 54, tukiwa katika mlango mpya ambao unaelezea babu thani fil musnad ilayhi. Huu ni mlango ambao ni mpya, lakini tumeshaelezea huko nyuma maana ya musnad ilayhi ni nini na hapa sasa ndiyo somo lake katika kuelezea musnad ilayhi. Ninakukumbusha tu, unaposikia musnad ilayhi maana yake ni fa'il au ni naibu fa'il, au tunaweza kusema ni mubtada, au inaweza kuwa jumla ismia, au inaweza kuwa ni ismu kana au ismu inna na kuendelea. Utaposikia musnad ilayhi anakuwa ni mubtada kwa maana ya fa'il, au anaweza kuwa naibu fa'il, au anaweza kuwa ni jumla ismia, au ikawa ni ismu kana au ismu inna na kuendelea. Leo tunasoma somo hili ambalo biidhnillah litatufungua baadhi ya mambo, kwa kuwa huko nyuma ikiwa tulielewa vizuri mtiririko wa darsa zetu katika somo hili la fani ya balagha katika kipengele cha ilmu al-maani. Sheikh anasema ai fi bayani ahwali almusnadi ilayhi, kwa maana katika kubainisha ama kuweka wazi hali mbalimbali zinahusiana ambazo hali hizo na kitu kinachoitwa musnad ilayhi. Tumesema hali mbalimbali zinazohusiana na mubtada au fa'il au naibu fa'il, au ukipenda kusema musnad ilayhi au jumla ismia au ismu kana au ismu inna. Ai, kwa maana kwamba al-umuru al-aridati lahu, tunapoelezea mambo ambayo huwa yanazukia kuizukia hiyo musnad ilayhi au hiyo mubtada ambayo ndio ni hayo majina yake, min haithu, kutokana na namna, innahu, ya kuwa hiyo yenyewe musnad ilayhi ni musnad ilayhi huzukiwa na mambo mbalimbali. Mfano musnad ilayhi, ambao nikisema musnad ilayhi unakuwa tayari umeshaelewa maana yake. Musnad ilayhi tunakusudia hapo mubtada, ambao ndio maana ya fa'il au naibu fa'il, hivyo na kuendelea, au jumla ismia au ismu kana au ismu inna. Sasa hii musnad ilayhi ukipenda kusema mubtada, haya huzukiwa na vitu kadhaa kama alivyosema, ai fi bayani ahwali almusnad ilayhi, katika kubainisha hali mbalimbali za musnad ilayhi. Ai al-umuru al-aridati lahu, mambo ambayo huzukia katika hiyo musnad ilayhi. Musnad ilayhi wa kuna mambo yanamzukia, lazima uyajue. Min haithu, kutokana namna innahu musnad ilayhi, ya kuwa yenyewe ni musnad ilayhi, basi kuna mambo huwa yanamzukia huyu musnad ilayhi. Kama yapi? Musnad ilayhi huwa anazukiwa na kitu kinachoitwa hadhfi, kama Sheikh alivyosema kahadhfi. Kuna wakati mwingine anaondoshwa katika jumla, anakuwa hatajwi.
Tutaonesha mifano, lakini huwa anazukiwa na jambo wa dhikri, kutajwa. Na kwa nini kaanza kueleza shekhe kwamba huondoshwa alafu ndio hutajwa? Yani mubtada kuna wakati anaondoshwa, ambao ndo faili mwenyewe anakuwa hayupo katika jumla. Wa dhikri, na kuna wakati anatajwa. Kwa hiyo akiondoshwa basi ujue kuna kazi yake, na akitajwa ujue kuna kazi yake. Na haya yote yanatusaidia katika kuijua Qur'ani na matumizi ya Qur'an au matumizi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kujua maneno ya Waarabu katika matungo mbalimbali za shairi na kawafia mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa atatajwa kuna kazi yake, yani yule mubtada, yani au musnad ilaihi ukipenda, akitajwa ujue kuna kazi yake, kwa nini katajwa, kuna kazi pale ujue. Akiondoshwa ujue kuna kazi, kwa nini kaondoshwa, na hizo kazi zake ndio zinatajwa hapa, ili Qur'ani uwe nayo vizuri katika kuifasiri, katika kueleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataarifi, kuna wakati kuna kumwarifisha, kumtambulisha. Watankiri, na kuna wakati yani hatambulishwi. Ataarifi, kuna wakati anaarifishwa. Watankiri, na kuna wakati hatambulishwi. Tutajua maana ya taarifi na tankiri katika somo, ni wakati gani anafanyiwa taarifi huyo musnad ilayhi, akitambulishwa, na kuna wakati anakuwa hatambulishwi, yani hatajwi kwa uwazi, ndio maana yake. Na kuna wakati anatajwa kwa uwazi, kwa kuarifishwa. Wa ghairi dhalika, na mengineyo kama vile muqaddamu, muakhar, wakati mwingine anatangulizwa, wakati mwingine anacheleweshwa, huyo musnad ilayhi. Tuwe makini sana katika somo letu hili. Sheikh anasema waqaddamahu ala almusnad. Huyu musnad ilayhi ametangulizwa kabla ya musnad. Tukisema musnad, ukisoma masomo ya nyuma katika darsa za nyuma utajua kabisa huu ni msamiati unaosema maana ya musnad ni nani? Ni habari, yani khabar. Yani musnad ilayhi ametangulizwa kabla ya habari. Nikisema musnad unasema unajua ni habari. Nikisema musnad ilayhi unakumbuka kule darasa za nyuma kwamba musnad ilayhi inakuwa ni mubtada, yani jina linaloanza au kinachoanza, na kinachofuatia inakuwa ni habari ya mubtada. Kwa Sheikh anasema waqaddamahu, ametanguliza musnad ilayhi ambao ni mubtada au fa'il au naibu fa'il au jumlatu ismiya au ismu kana au ismu inna na mengineyo, ala almusnad, kabla ya habari, liannahu, kwa kuwa yeye huyo musnad ilaihi kalmausufi, ni kakaa pale kana kwamba ni mwenye kusifiwa. Walmusnadu, na hii habari, tunaposema musnad unakuwa una kumbukumbu hizi, ni irabu za kibalagha hizi. Walmusnadu, na tunapoelezea musnadu kucheleweshwa inakuwa kasifa, ni kama sifa. Kwa hiyo kikanuni anatangulia kwanza, haitangulii sifa, anatanguliwa kwanza msifiwa, alafu inakuja sifa nyuma. Kanuni zinakuwa ni hivyo. Sasa bana. Kwa hiyo musnad ambao ni habari kasifa imesimama kama sifa kwa kikanuni kwamba msifiwa anatangulia kabla ya sifa. Walmausufu, na mwenye kusifiwa ambao ndio musnad ilaihi ambao au ni ule mubtada, ajdaru, yani ahaqu, ajdaru bimaana ahaqu, ana haki zaidi, bitaqdimi, katika kutangulia, ule utanguliaji, ana haki zaidi ya kutangulia.
Liannahu, kwa kuwa yeye almaudhu ndio amekaa mahala pa mubtada. Kama mnakumbuka darsa zetu za nyuma tulielezea sana maneno haya. Huu ni msamiati wa watu wa ilmu almantiq. Almaudhu, watu wa mantiq wenyewe ndio wanaita musnad ilayhi, watu wa ilmu nahwu wanasema mubtada. Kwa liannahu almaudhu, kwa kuwa yeye ndio maudhu mwenyewe, ndio dhati. Na kule wakasema lazima iwe ismu katika ilmu mantiq, lazima maudhu iwe ni jina, sawa? Kwa lazima yeye atangulie. Wasifatu hiya almahmulu, na ile sifa yeye ndio khabari, bimaana kwamba ile musnad yeye ni khabari. Wasifatu, na ile sifa hiya almahmulu, ndio mahmulu. Mahmulu yenyewe ndio khabari, ambayo hii yote ni misamiati inatumika katika ilmu almantiq. Biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kusoma ilmu hii ya mantiq hapo baadaye. Tunamwomba Allah atupe umri na siha njema ili twende na utaratibu wetu wa darsa zetu kama kawaida. Wal awwalu, na ya kwanza ni ipi? Musnad ilayhi. Wal awwalu, na hiyo ya kwanza ambayo musnad ilayhi au ukipenda kusema mubtada, ashrafu, ni bora mno, ni tukufu sana, minathani, kuliko ya pili. Ya pili ni nini? Ambayo ni musnad au ukipenda kusema huwa khabar, ambayo ndio habari yenyewe. Waliannahu, na kwa kuwa hiyo musnadu ilaihi ambayo hiyo mubtada, ruknul a'dhamu fil kalami, ndiyo nguzo kubwa zaidi katika maneno. Sheikh ameanza utangulizi wake huo katika babu thani fil musnad ilaihi, na bila shaka tumejaribu kuelezea hapo. Sasa tunaingia katika beti ya 56, ubeti wa 57, ubeti wa 58. Anasema Shekhe, yuhdhafu lililmi wal ikhtibari mustami'in wa sihhati linkari satrin wa dhiqi fursatin ijlali wa aksihi wa nadhmin istimali ka habadha tariqatu sufiyya tahdi ila martabati aliyya. Beti zetu zinasema hivyo, yuhdhafu lililmi wa liikhtibari mustama'i wa sihhati linkari satrin wa dhiqi fursatin ijlalin wa aksihi wa nadhmin istimali ka habadha tariqatu sufiyya tahdi ila martabati aliyya. Tafsiri ya beti hizi tatu, 56, 57, 58. Anasema yuhdhafu, huondolewa nani? Musnad ilayhi, ambao ndio fa'il, lililmi, kwa kujulikana, kwa sababu inatakiwa wakati anaondolewa iwe kuna karina za kujulisha kama tutavyokuja kuona hapo. Kwa yuhdhafu, huondolewa mubtada au musnad ilayhi au fa'il lililmi, kwa kule kufahamika kwake huwa anaondolewa kwa sababu anafahamika. Tuko pamoja? Kwa kunakuwa hakuna haja ya kumtaja. Mfano wa maneno haya anasema yuhdhafu lililmi, wakati mwingine huondolewa mubtada kwa sababu tu anafahamika. Mfano wake ni kwamba unaniuliza mimi kuhusiana na mtu fulani, ma hirfatu Zaidin, ni ipi kazi ya Zaidi? Huyu muulizaji huyu ameisha taja kabisa katika sentensi zake katika kuuliza ipi kazi ya Zaidi, alafu mimi nakwambia mwalimu. Basi nimeondosha Zaidi ni mwalimu. Mimi sikumtaja, nimetaja tu mwalimu. Kwa nini nimesema mwalimu? Kwa sababu tayari ameisha anaeleweka. Nikisema mwalimu tayari. Ila yule mtu mwingine, wale ambao hawajui mazungumzo yetu yameanzia wapi, hawatoelewa ni kitu gani, lakini huyu ninamjibu yeye atafahamu, kwa maana kwamba swali lake lilikuwa limebeba jina la yule ambaye amemuulizia. Ma hirfatu Zaidi, ni ipi kazi ya Zaidi? Mimi sintosema Zaidi kazi yake ni mwalimu. Sasa hapo hamna haja tena ya kuleta jina kumtaja Zaidi, tunasema tu mwalimu au mcha Mungu au mkulima. Sintotaja tena kusema kwamba, silazimiki kutaja kwamba Zaidi kazi yake ni mkulima. Kwa hapa tutamuondosha yuhdhafu lililmi, tutamuondosha kwa kuwa tayari kuna kanuni za kujulikana. Mfano uniulize masmuk, ni lipi jina lako? Masmuk, jina lako nani? Masmuka, unaitwa nani wewe? Mimi nitajibu, utasema Aliyun, kwisha. Sintolazimika kusema ismi Aliyu, jina langu Ali. Sina haja tena kuweka ismi. Mimi nitaondoa neno ismu, hadhfu taihadhifu, ambayo ni mubtada, taiondosha, tasema tu Aliyu, kwisha habari. Kwa nini? Yuhdhafu lililmi, musnadu ilayhi anaondoshwa kwa sababu ya kujulikana kwake. Utakuta mambo kama haya yamejaa tele katika Qur'an, yamejaa tele katika hadithi na maneno ya mashairi ya Waarabu. Haya yote ni kwamba yatusaidie pindipo tunapoenda kusoma vitabu ama kufasiri. Usitosheke kufasiri tu bila kujua kitu gani kimejengeka katika ibara, utaleta matatizo. Utaona unapatia, lakini ndani ya kupatia kutakuwa kuna shida na usumbufu fulani. Maana hiyo. Lakini anasema waliikhtibari mustami'in, wakati mwingine tunaweza kumuondosha mubtada tukamuhadhif pale kwa sababu ya kumjaribu msikilizaji, tumuone yuko macho huyu. Tukamuondosha kwa kutaka kujua tu kwamba huyu mtu anazingatia. Yani maana kuna watu wengine atahsabuhum aiqadha wa hum ruqud, utafikiri kwamba wako macho, kumbe wamelala. Unafikiri yuko darasani yuko macho anakuelewa, kumbe hakuelewi. Sasa unaweza ukataja ukaondosha kwa kutaka kumjaribu msikilizaji wako, je, yuko ana kumbukumbu na wewe? Kwa hiyo inaweza kuwa mubtada akaondoshwa au fa'il akaondoshwa au naibu fa'il akaondoshwa kwa lengo liikhtibari mustami'in, kutaka kumjaribu msikilizaji. Sawa. Lakini wakati mwingine wasihhatil inkari, tunaweza tukamuondosha mubtada kwa ile iswihi kule kukanusha, kukataa. Ina maana sisi tunaweza kusema fasiq, fajir, yani hatusimtaji moja kwa moja kwa sababu ili kama itatokea songo mbingo fulani, wewe unaweza ukapinga, sikumtaja mimi yeye, mimi nimesema tu fasiq, fajir. Sasa kwa nini nimtaje jina lake? Vitu kama hivyo. Satrin, au tunaweza tusimtaji kwa sababu ya kumstiri tu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Fasiq alikuwa anajulikana yule sahaba kwa jina, alienda kule katika Banul Mustaliq kukusanya zaka. Alikuwa anaitwa Khalid ibn Uqba ibn Abdul Mu'it, kama sikukosea jina lake ni hilo, Khalid ibn Uqba ibn Abdul Mu'it. Lakini Qur'ani ikamstiri ikasema inja'akum fasiqun. Kwa hiyo na wakati mwingine anaweza akafichwa asitajwe jina lake kwa kumstiri, ikatajwa tu ile sifa ya kitu. Lakini wakati mwingine tukamuondosha mubtada Wa dhiqi fursa, kwa sababu ya dhiki, fursa ni ndogo ya kumtaja. Mfano nyumba, Mungu atustiri na nyumba zetu zisishikwe moto. Baada ya kusema moto huu hapa, moto huu hapa, unasema tu moto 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 moto. Au mnawinda, baadaye akatokea mnyama, baada ya kusema huyu hapa mnyama, kusema nani, ghazali ghazali, pa pa, au simba simba, hivyo. Baada ya kusema huyu hapa simba, ukaondosha mubtada kwa sababu ya nini? Wadhiqi fursa, fursa inaweza kuwa ni ndogo. Sasa wakati mwingine haya yote tunayasema ndio yapo, imeenea katika Qur'ani, imeenea katika hadithi, imeenea katika maneno ya mashairi. Kwa ujue kwamba kwa nini imeondoshwa hapa mubtada, kwa kazi gani ameondoshwa, kwa kazi gani? Ni kwa sababu ya kumstiri, au kwa sababu anafahamika, au ni kwa sababu ya kuwajaribu wasikilizaji wale wanaoambiwa yale maneno, au ni kwa dhiki ya fursa? Yote hayo yajue. Na wakati mwingine anaondoshwa mubtada ijlalin, ni kwa sababu ya taadhima, kumtukuza, hatajwi. Mwenyezi Mungu unaonaje angesema khalaqakum min Adam, lakini akasema khalaqakum min nafsin wahida. Akasema khalaqakum min Adam, lakini pale ilikuwa ni taadhim, khalaqakum min nafsin wahida, ile ni kuanzia ijlal. Ni kama vile tunavyoona kwenye Qur'an, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakutajwa kwa jina lake, utasikia tu ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, hawezi kusema ya ayuha Muhammad. Hizo utazikuta katika mitume wengine, ya Adam, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya nani ya nani, lakini Nabii Muhammad yeye kafichwa litaadhima. Kwa hiyo lazima ujue wakati mwingine zile hadhfu za kuhadhifiwa inakuwa wakati mwingine ni ijlali, kutukuzwa. Waaksihi, na kinyume chake inaweza kuwa kudharaulika au kushuka daraja. Wa nadhmi, au mfumo wa mashairi, imekuwa fursa haiwezekani kuwepo ile mubtada na kuwa amehadhifiwa, au inaweza kuwa istimali al-arab, katika ada ya matumizi ya Waarabu ikawa zile mubtada amehadhifiwa. Akaweka mfano hapo, ka habadha tariqatu sufia, kupenda sana njia ya masufi inapendeka mno. Habba alafu dha, habba inakuwa ni fi'il, wa dha inakuwa ni fa'il, kwa sababu tariqa hapo inakuwa ni kama ni nini, inakuwa tariqa inakuwa ni khabari limubtada, tariqa inakuwa ni khabari. Kwa hapo asili yake ilikuwa hiya tariqatu sufia, maana hiya ndiyo mubtada mwenyewe hapo. Kama tutavyoona mbele, labda naweza kutufafanulia, lakini hasa itakuwa ni hivyo. Habadha tariqatu sufia, kupendeka mno twarika za kisufi. Tahdi, kwa sababu inaongoza hiyo twarika za kisufi ila martabati alaliya, katika daraja za juu, katika martabati alaliya, daraja za juu katika kiucha Mungu. Usufi ni kitu kikubwa sana kufata twarika. Watu wakisikia twarika wanajua labda ni kitu kimeanzishwa juzi jana, lakini twarika ni kitu ambacho kinachopendeka kwa sababu kinaongoza twarika sufia, tahdi ila martabati alaliya, inaongoza kwenda katika daraja za juu sana. Sheikh Ahmad Damanhuri anasema, aqulu, nasema. Ufafanuzi wa hizo beti ndio tunaingia hapo insha Allah, yote tutayakuta, tumeagusia tu hapo kidogo. Qaddama, ametanguliza hadhfa almusnad ilayhi, kuondosha ile musnad ilayhi ala sairi ahwalihi, yani baki ya hali zake zingine zile, likauni alhadhfi, kwa sababu likauni alhadhfi, kwa kuwa kuondosha, ibaratun ni ibara au maelezo, an yatokanayo adami litianu bihi, ya kuto kuileta kupatikana kwake hiyo mubtada.
Wa adamu na hadhfu, yani wa adamu alhadithi, na kuto kuwepo tukio, sabiqun, kawaida huwa ndo kunatangulia kuto kuwepo tukio, ala ujudihi, kabla ya uwepo wake, kupatikana kwake. Alikuwa anakusudia kwamba hadhfu ni yenye kutangulia kabla ya dhikr. Ndio maana ameanza kuelezea kwanza masuala ya hadhfu, alafu ndio adhikr, kwa sababu anaelezea kwamba wa adamu alhadithi, kuto kuwepo tukio, sabiqun, huwa kunatangulia ala ujudihi, kabla ya uwepo wa tukio, kwa sababu kabla ya kuwepo tukio lilikuwa halipo. Ndio maana naye Sheikh ametangulia kwanza kuelezea kwanza kuondoshwa ile mubtada, kwa sababu ndo asili kuto kuwepo kabla ya kutajwa. Kama tumeelewana maneno haya, yani hafu imetanguliwa, yani adamu imetanguliwa kabla ujudi, yani kabla ya dhikr, anakusudia hivyo, yani kabla ya kutajwa mubtada yule fa'il, asili yake alikuwa hayupo, kwa kupatikana kwake, lakini mwanzo wake ulikuwa ni kuto kuwepo, ndio anachokusudia. Qaddama hadfa almusnad ilayhi, ametangulia kuondosha musnad ilayhi ala sairi ahwalihi, ukiachana na baki ya hali zake zingine. Likauni alhadhfi, kwa kuwa kule kuondosha, ibaratu ni maelezo, an adami, ni yanatokana na kuto kuwepo, alitianu bihi, kuileta hiyo musnad ilayhi, wa adamu alhadithi, na kuto kuwepo tukio, asili ya kuto kuwepo tukio, sabiqu, huwa kunatangulia, ala ujudihi, kabla ya kuwepo. Yani kuto kuwepo kitu ndo kinatangulia kuto kuwepo, alafu baadaye ndo kinakuwepo. Kama Kiswahili sijui kimenyooka. Haya, wa fil musnad ilayhi, na tunapoelezea maelezo katika musnad ilayhi, ibara biitibari ni kwa kuzingatia ahwalihi, hali zake zote, abhathun, na kuna tafiti za kimasomo mbalimbali. Sheikh anasema albahthu alawwal, tafiti ya kimasomo ya kwanza katika kuelezea musnad ilayhi, fi hadhfihi, katika kuiondosha musnad ilayhi, yani katika kumuondosha fa'il au mubtada, kwa maelezo tuliyotanguliza. Anasema wa hadhfuhu, katika kumuondosha huyo mubtada au musnad ilayhi, yatawaqafu ala amraini, kwa hitajia mambo mawili makuu. Ahaduhuma, moja katika hayo mambo mawili, ili aweze kuondoshwa mubtada au huyo musnadu ilayhi, maana yake ni hiyo hiyo qabiliyatul maqami lahu, yani ni iwe ile sehemu, ile sentence inakubali kumuondosha, bi an yakuna almaqam qabiliyatu lilhadhi, kwa maana iwe ile sehemu inakubali kumuondosha. Ikiwa haiwezekani, la yumkinu hadhfu, ikiwa ile nafasi au ile sentence au jumla pale imevokaa haiwezekani kumuondosha, basi haitakikani kuondoshwa. Akatoa maelezo shekhe, bi an yakuna samiu, ya kuwa awe msikilizaji, arifan bihi, awe anamtambua huyo musnad ilayhi au huyo mubtada au huyo fa'il, biqarina, kwa dalili inayojulisha, kama vile tulivyosema. Umeniuliza ma hirfatu Zaidi, ni ipi kazi ya Zaid, alafu mimi nikuseme abidun, mcha Mungu, bila kutaja Zaidi mcha Mungu. Nimeondosha neno Zaidi, sikutaka kulitaja kwa sababu tayari katika jumla wewe ulishalitaja, mimi nimeleta tu kumalizia mcha Mungu, basi nimemuondosha pale kwa sababu tayari anajulikana kwa karina. Karina ni ipi? Ni yale maneno yaliyotangulia. Thanihima, ya pili yake, ya kwamba tunatakiwa tumuondoshe, kuna yani uwezekano wa kumuondosha musnad ilayhi au huyo mubtada au ukipenda kumwita fa'il, rujhana alhadhf, ni kutilia nguvu katika kumuondosha ala dhikri kuliko kumtaja. Kuna wakati kumuondosha mubtada Kunakuwa kuna nguvu zaidi kuliko kumtaja. Mfano kama vile nimevyokuambia, Mwenyezi Mungu angesema alladhi khalaqakum min Adam katika Qur'an, baada ya kusema alladhi khalaqakum min nafsin wahida, angesema khalaqakum min Adam, yani isingekuwa imeonesha ile ijazi ya Qur'ani, ule unaona kwamba imekuja nyepesi, lakini aliposema alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ina maana ndo Adam hapo. Sasa kuna wakati mwingine kuhadhifiwa, kuto kutajwa, kuondoshwa kunakuwa kuna nguvu zaidi ala dhikri kuliko kutaja. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima pia ujue kwa nini hapa hajatajwa mwenye jambo lake. Na kuna wakati mwingine kutajwa ni bora zaidi kuliko kuondoshwa, inategemea na mazingira. Wal awwal, na hiyo sehemu ya kwanza tuliyoielezea ya kumuondosha, maalumun minan nahwi, yani ni somo lifahamikalo katika ilmu ya mambo ya ilmu nahwu. Wa ashara ila tafsili thani, na akaashiria katika ufafanuzi wa hatua ya pili, bikaulihi, kwa kusema kwake, yuhdhaf, huondolewa, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Anasema famin murajahatu alhadhfi, miongoni mwa vitilia nguvu vinavyomuondosha musnadi ilaihi, au huyo mubtada au huyo fa'il au naibu fa'il kwa sifa zake zote zile. Famin murajahatu alhadhfi, katika vitia nguvu katika vyenye kuondosha yule mubtada au musnadi ilaihi, anasema alilmu bilmusnadi ilaihi bilqarina, kumjua musnadi ilaihi kwanza biqarina, kupitia karina, dalili, ujue kwamba hapa yupo. Na ziko nyingi hizi katika Qur'ani. Mfano wa idha sa'alaka ibadi anni, ilikuwa faqul inni qaribun ujibu da'wata dai, lakini qul haipo pale, imekuja tu idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata dai idha dani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ilikuwa fa idha sa'alaka ibadi anni faqul inni qaribun ujibu da'wata dai. Qul imeondoshwa, lakini ipo, lakini kunaonekana pale kuna dalili ya kutuonesha kwamba ipo, na mifano hiyo mingi ambayo tutakuja kuiona. Kakaulika, kama kauli yako kusema abidun, mcha Mungu yule, fi jawabi, ikiwa katika hali ya kutoa majibu umesema abidun, man qala laka, kwa yule alikuuliza ma hirfatu Zaid, ni ipi kazi ya Zaid, ukasema abidun, mfano wake kama hivyo. Wa minha, miongoni mwa hayo, ikhtibaru tanabbuhi samiu, kutaka kujaribu yani ule muamko wa msikilizaji, maneno unayomwambia, inda karina, wakati zama zikipatikana dalili, hali yatanabuhi amla, je, atazindukana ama hazindukani? Haya yote yamejaa katika wasfu wa Qur'ani na Sunna na maneno ya mashairi. Wa minha, miongoni mwa hayo, mfano katika Qur'ani Mungu anasema afaman yamshi mukibban ala wajhi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Aya, jawabu lake liko wapi? Mungu amesema afaman yamshi mukibban ala wajhi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ina maana tayari mwenye akili anajua mwenye kutembea sawa sawa ndio alio katika vitu kama hivyo, anataka kutuzindua, vipi mnaonaje hapo, vitu kama hivyo. Kwa mwenye akili anajibu ambayo yuko macho. Wa minha ikhtibaru miqdari tanabbuhihi, na wakati mwingine anaondoshwa musnad ilaihi kwa kutaka kujaribu kuangalia kiasi cha mwamko wake yule mtu unaomwambia, hal yatanabuhi bilqaraini alkhafia am la, je, anaweza kuzindukana kwa dalili zilizojificha au vipi? Wa minha, miongoni mwa hizo, sihatul inkari, kukubalika kule kukanusha, inda alhaja, wakati wa dharura. Nahu, unasema fajirun, jaa fajirun, fajirun, au jaa fajirun, amekuja muovu.
Fasiqun jaa fasiq, sawa. Inda qiyami alqarina, zama za kupatikana dalili, ala iradati Zaid, ya juu ya kumkusudia Zaid. Unaona bwana, kwa kuna dalili zinaonekana Zaidi ndio jaa fasiq fajir, ukasema jaa fajir, baada ya kusema jaa Zaid ukasema jaa fajir, jaa hivyo, kiasi ya kwamba unaweza ukapinga ikiwa mtu atataka kuletea matatizo. Liyataata, ili ikuwezekanie, antakula, kusema ma aradtu Zaida bal ghairahu, mimi sikumkusudia Zaidi bwana, nilikusudia mtu mwingine. Mimi nimesema tu hivyo jaa fajir, jaa fasiq, lakini sikumkusudia yeye. Unaweza kusema hivyo, sikumtaja kwa jina, ukawa umeokoka. Kwa wakati mwingine anaondoshwa mubtada, unataja tu zile karina, kwisha habari, ili upate kuupinga pindi utapoingia matatizoni ukaweza uweze kuchomoka. Wa minha, miongoni mwa hizo qasdu satrihi, ni kukusudia kumstiri, kumficha. Wakati Mwenyezi Mungu kawaficha hawa, hakutaka kuwataja. Wa ikhfaihi, na kumficha kwake, ala ghairi almukhatab, nje ya wale wenye kuambiwa, min alhadirina, katika wale walioko pale. Mfano nahu jaa, jaa amekuja, turidu unakusudia, unakusudia Zaida, amekuja Zaidi, liman arafahu maka, kwa wale ambao wenye kumtambua walio pamoja na wewe. Jaa amekuja, mfano nyie wote mlikuwa mnamsubiria labda fundi wa umeme, amekuja, fundi sema amekuja, ina maana wataelewa wale walioko hapa kwamba amekuja nani, lakini wengine watabaki nani kaja, mbona tu. Sio lazima useme tena amekuja fundi umeme, unasema tu amekuja, kwa sababu hii taarifa tayari nyote mlikuwa mnajua anakuja nani, au mlikuwa mnamsubiri shekhe. Baada ya kusema shekhe amekuja, lakini nyote mlikuwa mnajua kitu gani kinachoendelea pale, unasema amekuja basi, kuona kuwa umemficha. Kwa unasema jaa amekuja, watuhudhafu fa'il, na unamuondosha fa'il ambao ni Zaida au yule fundi au yoyote, unasema tu jaa, lakini fa'il mwenyewe kitendo cha kuja unaweza aliyofanya kitendo cha kuja ambao ni fa'il unamuondosha. Kwa inategemea na mazingira. Liman arafahu maka, kwa wale kumtambua walio pamoja na wewe. Wa minha, na miongoni mwa sababu za kumuondosha musnad ilayhi au huyo mubtada, dhiqi fursa, ni fursa kuwa ndogo. Wa hiya almubadara, nao ni ile kufanyiza haraka. Ai dhiqi zamaniha, yani udhiki uchache au kubanana kwa muda wake. Ka kauli sayada, kama vile kauli ya muindaji akasema ghazalun ghazalun ghazalun, baada ya kusema hadha ghazalun, maana hadha ndo mubtada au musnad ilayhi. Kwa hiyo sasa ukaondosha ile hadha ukasema ghazalun, vitu kama na mfano wa hayo. Wa minha, miongoni mwa hayo ya kumuondosha mubtada, ijlaluhu, kumtukuza, wa ta'dhimuhu, na kumheshimisha, bisaunihi, kwa kumhifadhi kwake, alisani, katika ulimi wako. Inaweza kuwa usimtaje yeye moja kwa moja. Wa minha, miongoni mwa hizo, tahqiruhu, labda kumdharau mtu, bisauni lisanika anhu, kwa kulinda ulimi wako kutokana na yeye. Wa minha, miongoni mwa hizo, dharuratu nadhmu, dharura za mashairi, min jihati alwazni, upande wa wazni, unachunga kwamba nikiingiza ili neno hapa litaharibu maana au khafia katika maana za kimashairi. Wa fi maanahu, na katika maana yake dharuratu saji, zinaitwa dharuratu saji. Kuna wakati kuna vitu vinawekwa katika saji, katika masuala ya mashairi, na kuna wakati mwingine vinaondoshwa. Maana kama vitaachwa kuwekwa vitaharibu, na kama vikiwekwa, yani kuna wakati kunaongezwa herufi, kwa sababu kama katika ilmu albadi tutakuja kuona, kwa sababu ya kutengeneza wazni, na kuna wakati zinaondoshwa herufi katika mashairi kwa sababu pia ya kutengeneza wazni. Kama zitawekwa wazni utaharibika, na kuna wakati herufi zinaongezwa kwa kutengeneza wazni, kama zitaondoshwa wazni utaharibika.
Haya yote yapo katika mambo ya mashairi. Ndio maana utaona watu wa mashairi wanakuruhusu kusema kwamba Allahumma swalli wa sallim, hivyo. Ukienda katika masuala ya mashairi unaruhusiwa. Ukija upande wa nahwu utaambia hiyo hairuhusiwi bwana. Lakini hizi ni fani mbili tofauti, fani ya ilmu al-arudhi na fani ya nahwu, fani mbili tofauti. Watu wa nahwu ukimpelekea Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, anakwambia kwa nini unasema Allahumma salli? Atakwambia kwamba umekosea, sema Allahumma salli basi, usiseme Allahumma salli, hali ya kwamba ni sawa, lakini kosa upande wa nahwu utakuwa umekosea, lakini upande wa ilmu na arudhi umepatia. Na ni milango ipo inasomeshwa na wala ina shida, kama tutavyoona tukifika katika kusoma pia fani ya ilmu la arudhi. Ni mambo ambayo yapo wazi wala hayana shida. Kwa hiyo hivyo, wa minha, miongoni mwa hizo kuondoshwa musnad ilaihi, itibau istimali al-arab, ni kufata uslubu al-arab, yani Waarabu wenyewe katika matumizi yao, kakaulihim, kama kauli yao, ramyatun min ghairi rami, ramyatun min ghairi rami. Tafsiri ya Kiswahili haraka haraka, kapatia hali ya kuwa si mpatiaji, kapatia hali ya kuwa si mpatiaji. Mathalan, sio mtu wa ilmu nahwu wala sio mtu wa balagha, ukamwambia hebu niambie musnad na musnad ilayhi, alafu akazitaja musnad na musnad ilayhi ni hivi, dali ya kwamba hajasoma huyo, kapatia hali ya kwamba si mtu mwenye sifa mwenye elimu ile, yani kapatia tu kwa bahati. Ndio yule mwenye amelenga shabaha kapata mnyama hali ya kwamba yeye si mtu wa shabaha. Ndio alichokuwa anasema ramyatun min ghairi rami, yani kalenga na kapata hali ya kuwa sio mlengaji. Anasema ai, kwa maana ilikuwa sentence hadhihi ramyatun. Umeshaona bana, hadhihi. Kwa hiyo hadhihi imeondoshwa. Kwa nini? Kwa sababu ya itibau, kufata istimali al-arab, matumizi ya Arabu. Wa huwa mathala, na huo ni mfano, yudhrabu, hupigwa liman yaqa minhu alfil, kwa yule ambaye ikimetuka kwake kitendo kapatia, wa huwa ghairu ahli llah, hali ya kuwa sio mwenye sifa ya kitendo kama kile. Wa min dhalika almawadhi'u, wengine inakuwa ni maweko ya sentensi na mafunzo, alladhi yajibu fihi hadhfu almubtada, ambayo inakuwa ni wajibu kumuondosha mubtada, maweko yalivyokaa. Wa dhakara musannif, akataja musannif, minha, miongoni mwa maudhia hayo maweko ya kimafunzo, wa huwa nayo ma idha kana alkhabaru makhsus, itapokuwa habari imehusishwa ni maalum. Neema, mfano neema, nahu ni'ma rajulu zaidun, sawa. Fazaidu khabaru mubtada, zaidu ni khabari ya mubtada mahdhuf, iliyoondolewa ujuban, kwa lazima, fi baadhi alawjuhi, katika baadhi ya njia. Wa minhu, na miongoni mwa hilo hilo mfano wake tariqa, neno tariqa, fi kaulihi, katika kauli yake tuposema kahabadha tariqatu sufia, ambayo tumetolea maelezo yake mwanzo. Fa innahu khabaru limubtada mahdhufu wujuba, kwa sababu hapo hiya ni khabaru limubtada ambayo imeondoshwa. Tariqatu sufia, ilikuwa tuseme hivyo. Habba ni fi'il, wadha inakuwa ni fa'il. Naona bana. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba inaweza kutokea sababu za kumuondosha musnad ilaihi kwa sababu kama hizo. Hapa shekhe amemaliza, anaweka taaliki tu ya maneno ya mwisho mwisho hapo tuyamalizie, na ikiwa mtu hajafahamu kuna mahala pamempiga chenga, basi anaweza kuuliza. Shekhe anaelezea masuala ya kitasawufu, ambao masuala ya kisufi, ambao usufi unapigwa vita na wengi, kwamba wa innama kanat tariqatu sufia, na hakika imekuwa njia ya masufi hao wenye kuitwa kwamba ni makhurafi, watu wa motoni, watu wa namna hii. Mahmuda, njia hiyo ni njia yenye kusifiwa, njia yenye kuhimidiwa, ni njia nzuri.
Liannaha, kwani kupitia njia hiyo, tusilu ila martabati alaliya, hufikisha mtu kufika katika daraja za juu kabisa. Wa huwa maqamu lihsan, na daraja za juu zenyewe ni nafasi ya ihsan. Mtu anafika katika ihsan, muhsinin, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, anafika katika ihsan. Wa huwa, nayo hiyo daraja ya ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Lianna tariqatahum, kwa vile hakika ya hiyo njia yao hiyo ya masufi, hiyo tariqatu sufia, ibaratun, tafsiri yake ukisikia sufi tariqa, watu wa tariqa hawa, tariqa sufia, hiyo tafsiri yake mtu asikupotoshe, labda mtu auchukue usufi wa kuogota huko au uvike, lakini usufi wenyewe ambao tunaujua sisi ambao hauna mashaka, ibaratun ni maelezo an safai lbatin, yanayotokana na usafi wa ndani ya moyo. Mtu anatakiwa asafishe moyo wake. Waluqufu, na kusimama au kusimamia, inda al-amri wan-nahi, katika maamrisho na makatazo. Huo ndo usufi. Nje ya hapo usitukane masufi wote. Eleza kuwa mwadilifu. Unapopinga kitu sema wapo masufi ambao wameacha usufi, lakini usufi ni jambo zuri na jambo linatakikana kwa kila mtu, na bila usufi hakuna salama. Sema kwa haki, wala usibabaishe, usipindishe maneno. Wapo masufi ambao wameuchukua usufi lakini bila elimu, wakaingiza mambo mengi ambayo labda yasiokuwa ambayo hayako sawa, lakini wapo masufi wameushika sunna, na tumesoma katika Qimatu Zaman masufi ni watu wa aina gani, wanazuoni wakubwa, wamefanya mambo makubwa. Kwa mtu anaweza akatekwa akili yake akajua kwamba usufi ni kitu kibaya, ni sufi ni kitu labda ni kitu kimezuka tu, ni jambo la juzi na jana, lakini usufi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo anasema kwamba lianna tariqatahum, ya kwamba hakika hiyo tariqatu sufia ibaratu ni maelezo an safai lbatin, yanayotokana na usafi wa ndani ya moyo wa mtu, anasafisha na dili na moyo wake kabla ya kubdili na mwili wa nje. Waluqufu inda al-amri wan-nahi, na kusimamia katika maamrisho na makatazo. Shekhe akatuhusia fayambaghi, yatakikana likulli talibin, kwa kila mwanafunzi ilmin, wa kutafuta elimu, an yaslukaha, ili apite salama kupata elimu, apite katika njia ya tarika ya masufi. Fa innahu, kwani elimu hiyo, fa innahu, kwani yeye, wa in lam yasul ila ghayatiha, hata kama hakufika katika lengo lile linalotakikana la daraja ya usufi al-uzma, ambayo lengo kubwa, wa hiya maarifatullahi jalla jalalu, nao ni kumtambua Mungu. Ukisikia sufi tariqa ni njia ya kumjua Mungu inavyotakikana. Fala aqalla min dukhuli fi dairati alwara, basi hata kwa uchache basi aingie katika mzunguko, katika dora ya wara, ucha Mungu, wariqatil qalbi, na ulaini wa moyo, watakhalluqi bil akhlaqi almahmuda, na ajipambe kwa tabia zilizo nzuri. Fala aqalla, walau kwa uchache, min dukhuli fi dairati alwara, aingie katika dora ya uchamungu, wariqatil qalbi, na ulaini wa moyo, watakhalluqi, na kujipamba, bil akhlaqi almahmuda, kwa tabia zilizo nzuri, wasalama, na kujisalimisha au na kusalimika, min hudhudhi nafsi, na zile matamaniwa ya nafsi, watahawuni, na kuhuni, kuto kufata, bilhuquqi sharia, zile haki za kisheria. Qala musannif fi sharhihi, amesema musannifu katika sharhi yake, wa kulli man a'rada an hadha alilmi, na yoyote mwene kupuuza elimu hii, kwa maana hii tarikatu sufia jumlatan, kwa mara moja, yani moja kwa moja, la yakhlu min alfisqi, hatosalimika na kuingia katika fuska, wa dhi'atul umri, na kupoteza umri wake, wa raghabatu fi dunya, na kuwa ni mtu mwenye kupenda dunia sana. Na sisi tunafahamu Qur'an imesema nini, wa amma fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Wa man la qadama lahu fi ilmi tasawuf, yoyote ambaye hakuthubutu kuweka kikanyagio hata kidogo katika elimu ya tasawuf, yukhsha alaihi, huchelewa, huogopewa yeye juu yake, min su'il khatima, kupata mwisho mbaya.
Maneno makubwa sana akazungumza haya, yanatupa moyo sisi watu wa twarika kwamba tuishike twarika na tusikubali watu wakatupotoza kutuambia twarika tusufia ni kitu kibaya. Hapana. Almuhim, manhaji ya twarika tusufia inafahamika ni Qur'ani na Sunna, na kutahirisha moyo na kushika ibada na kujipamba katika kujielekeza kwa Mola wetu. Tumeshasoma katika maeneo katika kitabu hichi kama sehemu mbili sasa zinaelezea twarika kwa undani, sio twarika mambo ambayo ya wasiwasi, twarika kwa maana ya twarika kwamba ni jambo zuri, na mtu akishika twarika hufika kupata mwisho mzuri, na mtu mwenye kuacha twarika hatimaye hupata mwisho mbaya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaishia hapa. Mahala ambapo mtu hajafahamu basi anaweza akauliza.